Kuna jamaa anasema ati tuache hii kazi yote, ati twende tupange maandamano. Mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi, sisi tulikubaliana ati baada ya uchaguzi tufanye maandamano? Si tulisema baada ya uchaguzi tupange maendeleo ama namna gani? Tujenge hii barabara yenu na tupange industrial park na tupange housing na tupange mambo ya kompyuta, tusukume Kenya mbele. Kwa hivyo mtu ya kitendawili tunamwambia awache kutuadaa. Mutanisaidia kumnyamazisha eh? Huyu mtu ananisumbua na makelele, na mimi nataka niulize nyinyi, mwenye kushindana na kitendawili si alikuwa mimi? Na si niliwaambia huyu mtu nitamumalizia asubuhi na mapema. Si nilitangaza mchana? Sasa nimesikia badala ya kuja kuulizana na mimi, ameenda kupangia fujo, maandamano, vita, ghasia. Ameenda kupangia mama mboga kule Nairobi. Makanga wamekosa kufanya kazi, watu wa biashara wadogo wadogo wamekosa kufanya kazi, kwa sababu yeye anadharau watu wadogo, anaenda kuharibu biashara yao. Kama yeye ako na shida, si akuje aulize mimi? Anaenda kuuliza watu wadogo kazi gani? Kwani mama mboga alishindana na mtu ya kitendawili? Si alikuwa anashindana na mimi? Kwa hivyo mzee, tafadhali, kwa heshima kubwa, wachana na kuharibu biashara ya watu, wachana na kupelekea vita watu wadogo, wachana na kupelekea fujo watu wadogo. Kama uko na shida, kuja uliza mimi, ama namna gani? Si mimi ndio nilishindana na yeye eh? Na kama asipojipanga vizuri, tukutane 2027 ndio atajua hajui. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama tumeelewana jameni. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu jameni, sisi wote tunataka kupanga mambo ya Kenya na kuunganisha taifa letu la Kenya. Mnasema tuungane, sio? Tuunganishe Kenya na tupange mambo ya maendeleo. Tuwachane na fujo, tuwachane na vita, tuwachane na maandamano, tupange vile Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele, tuondoe umaskini na tuhakikisha kwamba tunawasaidia nyinyi kama wakulima. Nawapongeza sana, naona mumepanda mahindi kila mahali. Nyinyi ndio watu wa maana zaidi, kwa sababu mnajua dawa ya njaa ni kuzalisha chakula. Na mimi nitahakikisha muko na mbegu, muko na mbolea ili muweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa. Ati yule mzee wa kitendawili anasema njia ya kuondoa njaa ni kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano.